Pokaa kimya kwenye mitandao mambo yanaishi, mambo yanakwenda mzee, au vipi? Sasa amezungumza mengi wakati akizungumza na waandishi wa habari. Amesema kwanza neno Alfa na Omega, anamtaka mwenyekiti wa chama Freeman Mbowe akitoe kwenye fikra yake haraka sana kwa kuitwa Alfa na Omega kwa sababu yeye sio Mungu. Upo? Hatari sana.
Mwenyekiti wetu anasema kwamba kwanza kuna kitu anataka kitoke kwenye fikra yake. Kitoke kwenye fikra yake. Namuomba akitoe mwenyewe haraka sana. Kwanza akatae mara moja haraka iwezekanavyo kuitwa yeye ni Alfa na Omega. Akatae haraka iwezekanavyo. Mwenyekiti si hawezi kuwa Alfa na Omega, yeye sio Mwenyezi Mungu. Sio Mwenyezi Mungu. Sasa hiyo nimeona inamfanya kuna saa akiongea unamuona anaongea kama Alfa na Omega. Mmemsikia leo anasema yeye ametujenga sisi. Hilo neno limerudiwa kila mara. Kila mara. Tumejengana mheshimiwa mwenyekiti. Tumejengana mheshimiwa mwenyekiti, kaka yangu, tumejengana. Mimi wakati natafutwa na Mbowe kuingia Chadema, aliyetengeneza hiyo contact ni Makongoro Nyerere. Makongoro Nyerere aligombania ubunge 2005 kura ya maoni ya CCM. Akashindwa na mtu anaitwa Felix Mrema. Mimi nikagombania ubunge kwa TLP nikiwa mdogo, 28 years old. Nikapiga kazi pale. Nikapata kura 42,150 dhidi ya kura 42,000, 44 ya Chadema. Na nilikuwa sina mawakala 50% ya jimbo. Nikapata kura 42,000, CCM kura 44,000. Chadema walipata kura 800. Naomba nirudie. Chadema kwenye uchaguzi huo walipata kura 800. Mimi nilipata kura 42,000 nikiwa TLP. CCM ikapata kura 44,000. Mrema akatangazwa kwa
Haya, mambo ya kujiita Alfa na Omega sio Mungu bwana. Haya, akitoe haraka sana kichwani kwake. Na tumepata kumsikia kwa kumnukuu tu kwamba hata kiongea anaongea kialfa na Omega. Hatari sana. Na amezungumza kwa mwenyekiti Freeman Mbowe kwamba wamejengana kwenye vyama, sio yeye mwenyekiti kawajenga wakina Godbless Lema. Yani wamejengana, unajua.
mbunge. Sasa nani amejenga Chadema? Ni mimi niliyekuja na kura 42,000 ama ni yeye aliyenipa kura 800? Sikutaka kusema hili, lakini amini kazi ya siasa ni teamwork. Mwenyekiti hawezi kusema, amini hawezi kusema, yani haiwezekani kila mtu kwenye chama hiki kamleta yeye kamjenga yeye, kamleta yeye kamjenga yeye. Lissu alikuwa mwanasheria maarufu, Msigwa alikuwa second kwenye uchaguzi wa Iringa baada ya CCM. Chadema ilikuwa third labda. Mwenyekiti alichojaliwa kufanya ambacho anafanya mataifa mengi makubwa duniani, alihunt brain, alihunt one potential kisiasa. Na hata aliniapproach mara ya kwanza sikumkubalia, nikaendelea kuwa TLP, kuwa TLP. Baadaye nikaamua kuingia Chadema mimi. Kuingia Chadema nikaanza kujenga chama. Kujenga chama ni historia ndefu, naweza kaandika kitabu nilijengaje chama. Nikaingia Chadema 2010 nikashinda ubunge. Nikashinda ubunge. Na nilishindaje ubunge? CCM walikuja na utamaduni wa wanachama kupigia kura wagombea. Mimi nikajua Felix bado alikuwa ni threat. Nikageuza wale matawi ya Chadema kuwa ya CCM. Yakampigia Batilda kura ili Batilda amshinde Felix. Alipokuja Batilda nikajua game imeshaisha hii. Nikawa mbunge pale. Tukapata madiwani almost 49% wa Chadema. Baada ya mimi kuingia Chadema kutoka kura 800. Sasa nachosema ni nini? Siji hapa kutafuta ego. Nachosema ni kwamba siasa tunajengana. Kuna yeye ana weakness zake tunazi.
Haya, mambo haya. Unasema vimeumana. Ukisema vimeumana ujue ndio hivyo. Jana tumesikia Wenje, leo Godbless Lema. Na kama unakumbuka siku ya jana tarehe 16 Wenje aliibua madai kuwa hata Lema alianzisha mchakato wa kuchangisha fedha na kwa kumpindua mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe ambaye alikuwa gerezani wakati huo kama unakumbuka, na alisema kwamba Godbless Lema ni mchonganishi. Wakati akiwa huko nje ya nchi alikuwa akitoa maneno anapeleka kwa mwenyekiti, akitoka kwa mwenyekiti anayaleta huko. Yani vitu kwa vinaenda. Yani sasa hivi sisi ndio tunajua. Na nikukumbushe tu kama jana ukupata kuisikia, sasa kila alichozungumza jana Wenje dhidi ya Lema, Lema pia leo naye amekijibu. Tujikumbushe alichozungumza jana Wenje.
Mimi nilipoona sasa watu wanaanza kushughulikiwa, mimi nikapiga bautani 360 nikakimbia. Nimemsikia anasema. Sasa na uongo umekuwa ni mwingi sana. Sasa naanza kwa kusema hivi, ni kweli mimi nilikuwa timu Lissu, na kwa nini nilitoka?
Mnakumbuka mimi nilikimbia nchi, Lema alikimbia nchi na hata Lissu alikimbia nchi. Experience ya kukimbia nchi yako sio kitu kidogo, kwamba unaenda kwenye nchi ambayo hujui mila zao na desturi zao, unaacha ndugu zako na marafiki zako, sio experience ndogo. Sasa tukiwa huko mambo yakaenda mengi mpaka mwenyekiti Mbowe alikamatwa akiwa gerezani. Mwenyekiti akiwa gerezani, nafikiri mwaka 2022 ya? Akiwa gerezani, marafiki zangu hawa wakashauriana kwamba waanzishe kitu kinaitwa Join the Chain, na mwenyekiti aliyeasisi hiyo movement ni rafiki yangu Godbless Lema. Akaanzisha kitu kinaitwa Join the Chain. Join the Chain lengo lake ilikuwa ni kwamba ikusanywe fedha, iitishwe baraza kuu na mwisho wake mkutano mkuu. Fedha zipatikane za kuitisha mkutano baraza kuu na mkutano mkuu. Lengo kubwa na vikao tulivyofanya, kwa sababu waliamini kabisa kwamba Freeman Mbowe ana kesi ya ugaidi. Waliamini kabisa kwamba hawezi akatoka gerezani. Kwa ikaitishwa movement, Join the Chain, ambaye Godbless Lema ndiye aliyekuwa mwenyekiti wa hiyo kamati ya Join the Chain. Fedha zote za hiyo Join the Chain, maeneo mengi nikienda Tanzania wananiuliza hivi zile pesa za Join the Chain zilienda wapi? Leo nawaambieni rasmi, muulizeni Godbless Lema, ndiye aliyekuwa mwenyekiti wa hiyo mikakati yote ya Join the Chain. Na lengo kubwa ya Join the Chain kuitisha baraza kuu na mkutano mkuu. Mbowe yuko gerezani, kesi ya ugaidi, wanaamini hawezi kutoka, ili waende wafanye mapinduzi kwenye chama. Tundu Lissu awe mwenyekiti wa chama, Msigwa awe makamu mwenyekiti wa chama. Niliposhirikishwa mambo kama haya, mimi nilikataa uasi.
Sasa hayo ilikuwa ni jana. Nimesema nikukumbushe, inawezekana lilikupita. Sasa kwa sababu limekupita inawezekana pia au ulisikia, akasema nikukumbushe. Alafu sasa leo Lema amesema madai hayo ni uongo. Ni uongo kwamba kweli yeye ni muasi, yeye ni muasisi wa Join the Chain, na hayo yanayozungumzwa na Wenje kwamba ni uongo na ilikuwa lengo zaidi ilikuwa ni kukomboa chama. Upo?
Join the Chain akaendelea nao mwenyekiti na ofisi ya katibu mkuu ambako walikuwa wanasimamia fedha zote zilizokuwa zinachangwa za Join the Chain, zilikuwa zinaingia kwenye akaunti ya chama, namba za chama. Huyo mtu anasema uongo, hakijua hata international. Unawezaje mimi nikapokea pesa za chama cha siasa kwenye nchi ya kigeni? Hiyo ni fraud, ni money laundering na Democrat. Wananchi wanachanga kwa Democrat kote duniani, vyama vinachangiwa na wananchi wadogo wadogo, na ndio maana wanakuwa na ownership ya chama chao. Na ukiwa na mwanachama ambaye ana contribute kila mwezi shilingi 1000 moja, atakuwa na wivu na chama chake. Ukimuita kuwa wakala wa chama, huyo mtu hatapewa shilingi 20,000 ama 30,000 kuuza kituo cha kura. Kwa huu ni msingi muhimu wa kujenga katika masuala ya kisiasa. Msingi muhimu kabisa wa kujenga katika masuala ya kisiasa. Hasa ndugu zangu, huyu mtu alisema uongo na nilisema ni mpuuze. Na ukiangalia kwenye Twitter account yangu watu wamesema mheshimiwa mpuuze huyu, tumeshamshughulikia huku. Lakini ndugu zangu, huu ulimwengu wa internet, ukipuuza vitu vinabaki. Nikaongea na watu wa Australia, nikaongea na watu wa Uingereza, nikaongea jamani, kuna hitaji kule nyumbani, chama kina hali mbaya, hali ni mbaya, tunaomba tuanzishe vuguvugu. Ndio nikaliita Join the Chain, kwamba jamani, your small change can make a big difference. Hatuhitaji mtu mmoja atupe milioni 100, ila tunahitaji watu 100,000 watupe 1,000 moja, tuwe na milioni 100. Na hao watu hawatakuwa wanakwazwa na uchangiaji. Hawatakuwa wanakwazwa na uchangiaji. Kwa hiyo ikawa inatakiwa capital seed kwa ajili ya kununua baadhi ya vitu huku, sijui ni kompyuta, sijui ni kitu gani kitu gani. Na kipindi hiyo magari yameharibika ya chama. Magari ya chama yameharibika, katibu mkuu alikuwa anaishi katika mazingira magumu sana. Magari ya chama yameharibika. Mimi nikaanza kufanya logistic na organization nikiwa nje na garage za huku Tanzania, watengeneze hao magari, then I put my chest on, alafu tutawalipa tutakapokuwa tuna collect. Na nikasema magari nchi nzima ya M4C yatengenezwe. Nikapata mpaka garage ambazo tayari walikuwa wanatengeneza magari. Nikawa mimi naweka sema tengenezeni hao magari, put that bill on me, lakini Join the Chain kuhakikisha kwamba italipa. Zikaanza hizo logistics na tukapata magari yote nchi nzima yatengenezwe. Tukaanza kufanya mobilization, tukatafuta hela ikapatikana 20 million nafikiri, yes, kama seed fund, ikaja Tanzania huku, imekuja Tanzania, setup ikaanza. Mimi nikaset ile vision ya Join the Chain kwamba it's a digital campaign. Tukaanza kutengeneza mpaka mifumo ya namna gani tutakuwa tuna raise fund kwa watu wa nje. Nikasema target yetu nje tupate watu 30,000 ama 50,000, tuwaingize wa subscribe, tuwe tunachukua dola 20 20 kwenye kila credit card yao. Na nikamwambia katibu mkuu, kama unaweza njoo Canada ama kufungua kampuni hapa is easy. Mimi na kampuni hapa, kama mnaweza naweza nikaipa Chadema partnership, ama njooni mfungue kampuni ya Chadema